30,000 VIP B na VIP A ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zinawahitaji na kuwasubiri wanasimba. Tukutane kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba yetu, twendeni tukaandikishe ushindi kwa pamoja wanasimba. Tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari itaanzia hapa hapa kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo Benjamin Mkapa, umependeza, twende kwa pamoja tukaandikishe ubaya ubwela. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi. Kinachopaswa ni kulilinda tawi lenu, kuliendeleza tawi lenu na kulifanya moja kati ya matawi makubwa ya Simba Sports Club. Nyinyi ni tawi dogo, ni tawi jipya, mnapaswa kuishi kwa nidhamu mliyokubaliana, mnapaswa kuhakikisha kwamba mnaishi kwa kuheshimiana, na vikao vyenu msifanyie hapa, sababu baadaye mtavurugana. Mtu akishakuwa yuko sawa sawa, tafuteni sehemu ya ofisi mkafanye vikao vyenu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Nipende kutambua uwepo wa ndugu yangu Kinyago, amekuwa mpambanaji muhimu kwenye harakati zetu mbalimbali za hamasa. Kila tunakoenda, kwenye jua, kwenye mvua, Kinyago tuko naye kuhakikisha kwamba anaipambania Simba yake, na tungependa kuona mashabiki wengi kutoka tawi la Kimanga Darajani na wenyewe wanajumuika nasi kwenye harakati mbalimbali za kuipigania Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Simba Sports Club aje kutupa wosia wake na hotuba yake. Lakini kabla sijamaliza, mwenyekiti, kuna mali moja nimeiona pale imenichanganya vibaya vibaya. Hebu sogea kidogo. Ewa. Msimamishe shemeji yenu. Asante sana. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada. Kwa hiyo kama yuko na mwenzie hapa tutazungumza, lakini nimeshindwa kujishikilia, imenibidi niseme kweli. Tukutane Benjamin Mkapa. Mzee Msiba.